Ulisema kwamba wewe na Whozu mlikuwa mna tofauti na ukasema kwamba unataka Whozu akuombe msamaha katika media na amefanya hivyo. Je, na kwanza tunataka tufahamu uliona na je umemsamehe?
Na pia jana pia amezungumza kwamba mmeamaliza na hamna tofauti tena.
Ameomba msamaha? Tumemaliza.
Yeah. Na ulidai kwamba umeunfollow wote wale kwa Whozu na mmoja kati ya watu wake wa karibu, na wazungumzia Fred Vunjabei na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa mimi Whozu hajanitafuta. Sijawahi kuongea naye. Tangia kipindi hiko ambao aliniombaga msamaha, alivyofanyaga interview yake ya kwanza akaomba msamaha, akaja kufanya nyingine. Unajua mtu anakuomba msamaha leo afu kesho anafanya hicho hicho. Hajawahi kunitafuta. Sina ukaribu naye wa aina yoyote, na pia sina ukaribu na mtu yote ambaye yuko karibu naye pia. Yaani hakuna mtu ambaye anamzunguka yeye ambaye yupo karibu na mimi. Na pia kitu kimoja kwa Whozu ambacho anatakiwa afahamu ni kwamba mimi ni mama. You understand? Mimi ni mama, mimi ni mwanamke, mimi ni dada wa watu, mimi ni mama wa watu, mimi ni yani na ndugu. You understand? Same case kama yeye alivyokuwa, sidhani kama atapenda kwamba kila siku asikie mama yake anaongelewa katika interviews. Same case pia sidhani kama atafurahia akiona dada yake anaimpenda sana kila siku kuna mtu tu anamuongelea ongelea kwenye interviews. Same case pia na mama mtoto, sidhani kama atafurahia mama mtoto wake pia kila siku akiwa anaongelewa katika interviews na mtu. Mimi nishasema muda mrefu tu sina issues naye kabisa. Alifanya vitu na nikasema katika media kwamba kwa sababu hakunitukana ama hakuniongelea vibaya katika njia ya mimi na yeye, like face to face ama kwenye messages, alienda katika media. So na yeye aende huko huko kwenye media akaombe msamaha. Na pia sio lazima kupatana na mimi, you understand? So lazima yani awe karibu na mimi, so lazima tuwe washikaji. So hatuna yani
Okay.
Chanzo ni nini hasa? Maana stori zinazosemekana ni kwamba wewe ulikuwa na beef before na Tunda. Kwa hiyo stori za mjini zinazungumzwa hivyo.
Mimi kwanza, katika kila binadamu ambaye ananifahamu anajua mimi siwezi hata kuongea sana. Kwa bifu yani do sijawahi kuwa nayo. So alafu kama ningekuwa na bifu na huyo ulomtaja, basi yeye ndo angekuwa anafanya interviews. You understand? Isingekuwa hivyo.
Sawa, Hamisa umezungumza swala la Whozu kwenda kuomba msamaha katika media na amefanya hivyo. Tunataka tufahamu wewe umethibitisha huu msamaha tayari ameisha,
Mimi sijaona. I haven't seen. Sijaona, my dear. Siku nikiona nitajua, but sijaona.
lakini sisi tumekujuza hapa tayari amefanya hivyo.
You have to show me. If you have the video, show me. I haven't seen.
Kwa hiyo unachohitaji ni kuona.
Okay.
Sijaona sasa.
Sawa.
Kama nilivyoona hizo interview zake alivyokuwa anaongea mambo mengine, hiyo sijaona. Yeah.
Pengine labda haujaona, lakini kupitia press ambayo hivi Whozu alifanya hivi karibuni, yeah, of course.
Alifanya press eh?
Yeah.
Oh.
Alikiri kwamba mmeamaliza na vitu vingine kama hivyo.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ina show up kwamba yeye hataki matatizo tena na wewe. So far, wewe uko tayari kumsamehe na ushikaji ukaendelea na maisha mengine yakaendelea?
Nikijua msamaha wake uko genuine. You understand? Kama yani yuko genuine na anachokisema, hakuna shida. You understand? Yeah. Nikijua kama yuko genuine kabisa, yani anamaanisha anachokifanya, haya.
Bado mnaendelea na point hapo hapo kwenye.
Kwa nini unataka Whozu akuombe msamaha katika media?
Okay, yeah,
Kwa nini msifatane nyinyi kama nyinyi mkaombana msamaha yakaisha?
As nilivyosema mwanzoni, hakunifata akaniongelea vibaya, akanisema vibaya, hakunitumia message ya kashfa, wala hakuniambia mimi kama tuna tatizo lolote. Yani mimi nilijua kwamba kumbe tuna tatizo kwenye media. Kwa hiyo kama you are, nasemaga kwamba kejeli zako zinabidi ziwe na sauti kubwa. Yani msamaha wako inabidi uwe na sauti kubwa kama kejeli zako. Yani that's how I roll. Kwa hiyo kama ningekuwa nimemkosea, alipaswa nifate. Kama ni matusi angenitukana. Kama ni kusema tu kikawaida pia angeniambia. You understand? Mimi nikiwa na mtu kama mshikaji wangu, ukinikosea nitakutafuta na nitakwambia umenikosea, hata kama ninakasirika.
Naweza nikaongezea kitu kidogo hapo, Roger? Aya, imekuwa ni tofauti sana. Mi najua watu wengi washai kuongelea kwenye mitandao na tena ni vibaya, sio kama Whozu. Nataka kuangalia hapo kujua kwa nini Whozu amekuwa amekaziwa sana yeye.
Watu wengi walioniongelea kwenye mitandao, wengi wao hatuna ukaribu nao. Wengine siwafahamu, wengine sijawahi kukutana nao, wengine nawaona tu kama nyinyi mnavyoona katika mitandao. Unajua, just because we're in the same cycle Haimaanishi kama sisi ni washikaji. Tunaweza tukawa tu katika same industry moja na bado tukawa washikaji. Whozu mimi alikuwa kama mdogo wangu. You understand? So that's the difference.
Uta notice kwamba kuna mabadiliko fulani ambayo yapo hasa kwenye muonekano wa Hamisa, kwa maana ya kwamba mwili wake, body. The story behind ni kwamba Hamisa amefanya surgery ya kuongeza mwili wake. Tuweke tu wazi, sio kitu kibaya, tunaona Mwana Love amefanya, imeshakuwa kama ni vitu vya kawaida. Tuweke tu wazi, labda pengine kweli Hamisa umefanya hivyo vitu na pengine labda ni wapi na kwa gharama ipi.
Bahati nzuri Mchaga unanifahamu. Yaani bahati nzuri unanifahamu, kuna baadhi ya watu wananifahamu. Mtu ananijua mimi miaka 5 6 nyuma anajua kwamba nilikuwa vipi na anajua hivi. Anabao ananijua mimi personal. Yaani anajua mimi katika maisha binafsi. Ndio maana huwezi kusikia watu ambao mimi wananijua, wanifahamu wakawa wanaongea kitu kama hiko. So hakuna, yani kama as you have said, it's not a bad thing, you understand? Na siku ikitokea nimefanya, nitawaweka watu wazi. Lakini sijafanya bado, it's like unanilazimisha kitu ambacho hakipo. Na it's not a big deal pia. Kila everybody does it. My celebrities in America wanafanya hivyo. Kwa hiyo it's the same case, yani kwamba siku ikitokea nimefanya au definitely, na sidhani kama siku nikifanya eti sijui mwili itakuwa kitu cha kwanza, kwa sababu sifikirii. Unajua mtu anaanzisha rumor, anaanzisha kitu kwamba atasema Hamisa anavaa vigodoro. You understand? Siku inazidi kwenda kwamba huyu mtu anavaa hicho kitu kila siku tu. Then inafika katika nafasi, katika wakati inakuja kujulikana, kumbe ni shape yake. Kwa hiyo yule mtu alianzisha ile jambo inabidi aje sasa na jambo jipya. Ni ametengeneza. You understand? Kwa hiyo I'm not in charge of controlling rumors na vitu vingine. Na siku ikitokea nimefanya nitasema.
Okay.
Lakini bado.
By the way, huwa tunapiga story mara nyingi na Mwijaku akizungumzia baadhi ya vitu. Mwijaku tuliwahi kumsikia akisema kwamba amekukataza wewe kwa sasa usiolewe. Sijajua kwa upande wako si unalizungumziaje ili hauko tayari kuingia kwenye ndoa kwa sasa, kwa sababu Mwijaku mara nyingi anazungumza.
Kusema kweli ndoa ni mipango ya Mungu. Mimi nachojua labda kakaangu anaona hakuna posa ilokuja hivi karibuni. Labda ndio maana anasema hivyo. Yeah.
Okay. Labda niongezee hapa kitu kimoja, turudi kwenye surgery kidogo. Labda kama kwenye mwili wako ungetamani ufanye kitu gani, ufanye surgery kitu gani labda ukipata nafasi siku ya leo au siku yoyote from today?
Sijajua bado. Sijajua. Sijajua bado.
Au unachotamani kubadilisha?
Not really.
Okay.
No, I'm good.
Hapo hapo kwenye muonekano. Kuna bebe zetu nini? Wengine No.
Wanataka kuvaa miwani.
Kuna bebe zetu wengine wanatamani kuwa kama Hamisa. Labda pengine utuambie kwa muonekano ambao uko nao sasa hivi na shape na umbo ambalo uko nalo namba 8 nini, pengine labda ni vitu gani ambavyo Hamisa anavifanya vinamtengeneza kuwa na muonekano huu ambao tunaona kwa sasa?
Kusema kweli sijaanza kufanya mazoezi. Huu ni mwaka wa pili nasema naenda gym, naanza gym, sijaanza gym. Lakini zamani wakati nimezaa mtoto wangu wa kwanza ndio nilikuwa nafanya sana mazoezi. But now I will start soon. I can say nimeshasemaga hivi, ukimwona mimi bibi yangu mzaa mama anafanana sana na mimi. Hata zamani watu walikuwa wanasema huyu itakuwa ni mama yake. Kwa hiyo yuko vile vile, amezaga watoto wengi na ni mtu mzima, ni bibi yangu ninavyosema. Lakini ukimwona ni ana muonekano mzuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anarithi ama zinakuwa ni yeah, genetics, sijui genes wanasema hivyo. So ni hivyo, kama nimerithi tu. Ningekuwa kweli ningekuwa hapa nina dawa ambayo nimeitumia, ningeuza, ningepiga hela hatari.
Sawa, Hamisa, tulikuona ulienda Nigeria, iliacha maswali mengi sana mtandaoni, hayuko na P Square, hayuko na nani.
Yes, Victor.
Ilikuwa ni issue ya kikazi binafsi ama ilikuwaje?
Alijibu hilo swali.
Ushajibu eh?
Nimejibu.
Okay. Sawa, labda tungeongelea issue comment yako yoyote kuhusiana. Tumeona Wolper akavishwa pete ya uchumba, sio ya kwanza, lakini kidogo alivolia ikashtua watu wengi mtandaoni wakawa na hoji. Kwako wewe ni mtoto wa kike, unajua unafanyiwaga surprise. Vitu kama zile vipi?
Vipi nini sasa?
Yaani kwenye surprise na una comment gani kwa Wolper?
Jackie nampa hongera, ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu awasaidie ya wafike mpaka katika ndoa, ni jambo la heri kusema kweli. Kuhusu hiyo wengine, yeye mwenyewe nadhani anaweza kujibu kwa sababu kila mtu ana hisia tofauti, you understand? Unaweza ukaletewa keki kila siku na kila ukiona unafurahia na unatoa machozi. Yeah.
So far biashara zako zinaendaje?
Zinaenda vizuri sana. Yeah.
Kwenye mahusiano kidogo tunaona watu wanakuwa wanakubounce kwamba unatoka na watu tofauti tofauti, mara Rose, mara sijui nani. Who are you seeing right now, Hamisa?
I'm single. I've been single for a while.
Oh, really?
Yes, I'm single. You guys.
The queue for how long? Mtoto mzuri kama wewe. Serious?
Mpaka yani huko mbele ya safari.
Na hii kwa nasikia mambo ya sui ya harusi utakiwa ulewe nini?
Kwa sasa hivi
Harusi mimi kwa kweli kwetu kwa mwaka huu hakuna mtu ambaye aleta posa.
Kama mtu analeta
Yes, kwa hiyo I'm single kusema kweli. Sinaolewaje kama hata boyfriend sina?
Leo Hamisa, mtu akitaka kuja kwako kukuoa sasa, unaangalia vigezo gani kwa mwanaume ambaye utakaye kuwa naye?
Sina.
What's your crush?
Kwanza kabisa sina yani type kwa mwanaume, yani kwa kimuonekano. Na siwezi kusema kwamba nataka mwanaume wangu awe hivi. Mimi nataka mume ambaye kwanza awe na hofu ya Mungu na pia awe mwanaume mwenye huruma.
Your dream man.
Yani awe na huruma, awe na roho nzuri, awe na ubinadamu.
kama mimi.
Come on, man.